Wakazi wa soko la Talek lililoko karibu na hifadhi ya wanyama ya Mara katika kaunti ya Narok wamejumuika pamoja katika hafla ya kusafisha kijiji hicho na vilevile kuondoa mabaki ya bidhaa za plastiki. Shughuli hiyo ya usafishaji ambayo iligharimu shilingi 250,000 ilivutia wafanyikazi kutoka Loigero, Irban na shule ya msingi na ya upili ya Talek pamoja na washiriki wengine yakiwemo makanisa tofauti. Kulingana na ripoti ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, Kenya hutumia takriban shilingi milioni 24 ya bidhaa za plastiki ambazo hutupwa ovyo na kuathiri mazingira.
Not just for themselves, but for everyone around them. We all need to be aware of the environment. So before we throw any litter or dispose any litter anywhere, we should think that if we drop, we will need to pick.
We're targeting to reduce diseases, waterborne diseases. We are also targeting the lodges that they should also put their garbage and not dispose it in the river, Talek River. So generally we are targeting the community and the local camps.
We intend to do this across board, maybe in the centers around Masai Mara na hata outside Masai Mara, kwa sababu kila mahali inahitaji usafi.